Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Jina langu ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Ninakukaribisha kwenye maombi haya maalum ya Anza Mwaka na Bwana. Na leo ni siku yetu ya tatu. Leo ni siku yetu ya tatu ya maombi haya, na nataka nikupe ujumbe ambao tunakwenda kusimama nao katika siku hii ya tatu. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo, siku hii ya tatu ni kutoka kitabu cha Luka ile sura ya 13. Luka sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 6. Luka sura ya 13 ule mstari wa 6, maandiko yanasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mizabibu, akaenda kutafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Nataka kusema kitu, mtu wa Mungu, ya kwamba leo tunataka tuombe neema ya ajabu ya kufanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya mwaka jana lakini hukuweza kuyafanya. Mungu akupe neema ya kuyafanya mwaka huu. Yaliyoshindikana mwaka jana yakawezekane mwaka huu. Tumesoma habari ya mti hapa, kuna jambo kubwa na somo kubwa hapa, lakini sisi ni miti ambayo Bwana ametupanda. Maandiko yanasema ya kwamba mwenye mti alikuwa anakuja kutafuta matunda kila mwaka juu ya ule mti na akakuta hauzai matunda. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, yule mwenye mti akaamua kufanya maamuzi ya kuukata ule mti. Lakini mtunzaji wa mti aliomba kwa yule mwenye mti ambaye sasa ni Mungu. Akaomba, pengine sasa malaika wanatuombea, watumishi wa Mungu wanakuombea ya kwamba mtu huyu asikatwe kwa sababu hajamzalia matunda. Kumbuka ya kwamba mtu yeyote ambaye yupo unayenisikiliza, wewe ni mti ambaye Bwana amekuweka na Mungu amekuweka kwa kusudi maalum la wewe kumzalia Mungu matunda. Kuna vitu Mungu amekusudia uvifanye katika ulimwengu huu, katika maisha haya, katika maisha yako, katika ufalme wa Mungu. Sasa hivyo vitu Mungu asipoviona anaona unakaa kwa hasara. Lakini nataka nikuonyeshe picha rahisi ya kwamba alipo ule mtu ulikuwa hauzai matunda kwa miaka mitatu, lakini ukapewa nafasi nyingine ili uzae matunda. Kwa hiyo Mungu anapokupa mwaka huu amekupa nafasi nyingine. Hiyo nafasi maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu hukufanya mwaka jana, kuna vitu vilishindikana mwaka jana. Mwaka jana hukumzalia matunda, unapaswa sasa kuzaa. Kwa hiyo kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Hukuolewa mwaka jana, mwaka huu sasa unatakiwa kuolewa. Hukuzaa mwaka jana, mwaka huu sasa unatakiwa kuzaa. Hukujenga mwaka jana, mwaka huu sasa umepewa nafasi ujenge. Yaani unapopewa nafasi nyingine na Mungu, sababu mojawapo ya kupewa nafasi nyingine ni ili yale ambayo hukuyafanya kwenye kipindi kilichopita ambayo ulipaswa kuyafanya uyafanye. Ni kama wanafunzi wanapofeli mara nyingi wanapewa nafasi tena ya kukaa darasani wakafanya tena mtihani. Manake wanaambiwa ulifeli mwaka jana, sasa tunakupa nafasi tena ukae darasani mwaka huu, pengine utafanya vizuri kuliko mwaka jana. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi kabisa, kwa sababu kuna vitu vilishindikana, havikufanyika mwaka jana na vinatakiwa kufanyika mwaka huu. Ile tu kwamba uko mwaka huu tayari una upako wa kufanya yaliyoshindikana mwaka jana. Natamani ningekuwa ni wewe, ningeandika kwenye karatasi mambo ambayo nilitakiwa niyafanye mwaka jana lakini sikuweza kuyafanya, na ni lazima sasa niyafanye mwaka huu. Upako maalum wa kufanya yaliyoshindikana miaka miwili iliyopita, miaka mitatu iliyopita, miaka minne iliyopita. Ule mti haukuzaa miaka mitatu, lakini bado Mungu aliamini ya kwamba ninaupa nafasi nyingine utazaa. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuzaa matunda ya miaka mitatu iliyopita na ule mwaka wa nne. Kuna watu mnapokea double anointing, double favor. Ndio maana nikasema ni neema juu ya neema, kwa sababu kuna mtu ulitakiwa kuzaa mwaka jana ukuzaa, kuna jambo ulifanya mwaka jana ukujafanya, na yako ya mwaka huu ambao ulitakiwa kuyafanya. Sasa yale ya mwaka jana na mwaka juzi na lini yanaungana na ya mwaka huu. Lazima uwe na special anointing, lazima uwe na Upako maalum wa kukusaidia kufanya mambo yaliyoshindikana. Nataka leo tumwambie Bwana, tunaomba upako wa kufanya yaliyoshindikana. Yote yaliyoshindikana mwaka jana unaweza kuyataja, yataje. Kama sikuambia Mungu sikuolewa mwaka jana, mwaka huu lazima niolewe. Sijaolewa miaka yote, mwaka huu lazima niolewe. Sijazaa miaka yote, mwaka huu lazima nizae. Sijapata kazi miaka yote, mwaka huu lazima nipate kazi. Sijajenga miaka yote, mwaka huu lazima nijenge. Sijanunua gari miaka yote, mwaka huu lazima ninunue gari. Sijanunua viwanja miaka yote, mwaka huu ninanunua kiwanja. Sijawa na kampuni miaka yote, mwaka huu nitakuwa na kampuni. Sijawa na biashara miaka yote, mwaka huu nitakuwa na biashara zangu. Sijapandishwa cheo miaka yote, mwaka huu ni mwaka wako wa kupandishwa cheo. Yale yaliyoshindikana miaka mingine yote, mwaka huu yanakwenda kuwezekana. Haya ndio maombi yetu ya siku ya leo, kwamba yale yaliyoshindikana mwaka jana na miaka mingine yawezekane kwenye mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyoshindikana kwa watoto wako mwaka huu yatawezekana. Yaliyoshindikana kwenye ndoa yako mwaka huu yatawezekana. Yaliyoshindikana kwenye biashara yako mwaka huu yatawezekana. Maono, malengo ambayo yalishindikana mwaka jana, mwaka huu yatawezekana katika jina la Yesu. Upako wa yaliyoshindikana kuwezekana uwe juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki. Leo ni siku yetu ya tatu. Kesho nitakupa ujumbe kwa ajili ya siku ya nne. Kaa kwenye maombi sawasawa na maombi haya. Na prayer point hii, omba kwa kumaanisha, omba kutoka ndani, na Mungu atakutendea mambo makubwa, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya ukombozi wa familia. Wewe ulioko Dar es Salaam, tukutane Ijumaa na Jumamosi kwenye hema la maombi pale Sinza kwa Reme, na namba za simu ziko hapo, unaweza ukafuatilia na ukafika pale kwenye hema la maombi. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kutakia neema ya kufanya yaliyoshindikana mwaka jana yakawezekane mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Pako uwe juu yako. Amen.